Welcome to this Court Helicopter Explainer that touches on the question of the children of Betty Bayo. First, Court Helicopter passes condolences to the family of Betty Bayo and the children of Betty Bayo. May God rest her soul in eternal peace. But her death has raised a lot of discussions on social media. She has two children with the Kanyari. She has two children with the Night, the Tash. Who will take Betty Bayo's children, especially the children that Kanyari is the father? Kanyari has gone all over saying he will take up these children. Kenyans have different versions about it. In these three short episodes, we shall be dealing with the law, the Children Act, Section 34, that deals with transmission of parental responsibility once a parent has died. Section 34 deals with a situation where a mother dies. In Section 34(1), the law says if the mother dies, the surviving spouse, that is the father, we shall take the full custody of those children. So in this section 34(1), Kanyari is going to go with his children. Hate it or love it. That is section 34(1). It also says,
And welcome back to my YouTube channel. We are coming live. Hapa na one of the breaking news ambayo manze wewe ina mkisikia lazima mtastuka. You know what? Kumekuwa saizi na mambo mingi sana about Kanyari na Tash, nani ata inherit watoto? Munaona vile hizo stories zimetrend kila mahali. Kila blogger anapiga hizo story ati nani ata adopt watoto wa Betty Bayo. Sasa kuna breaking news yenye imetokea kwa sasa ambayo lawyer Omari amesema that ule mtu mwenye ako na more chances ya kuchukua hao watoto ni Kanyari. 99%. Kanyari ako na 99% ya kuadopt hao watoto. Hiyo ndiyo news enye na trend kwa sasa, na nimekaa kukupea chai manze. Ule lawyer Omari mwenye anafanyaga kesi kubwa kubwa za kutetea wasee amesema that Kanyari ndio ako na the greatest possibility ya kuchukua watoto wa Betty Bayo. Ameulizwa hii maswali na watu wa news, akaulizwa aje? Kwa sababu tunaona Tash ati alikuwa amesaidiwa na Betty Bayo mpaka kusign zile barua za child adoption, zile zenye ukitaka kuadopt mtoto lazima uadopt. Akaulizwa kama Betty Bayo alimsaidia kuadopt watoto, je, atakubalishiwa kuenda na watoto? Unajua ameambiwa aje? If baba mzazi ako uhai na baba mzazi ako na financial na pesa za kusupport watoto wake, absolutely 99% of it ni yeye ataenda na watoto. So nakwambia guys, mambo yamechemuka, na hiyo ndio news ambayo inatokea kwa sasa. Huyo Omari amesema that believe it or not, believe it or not, lazima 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 Kanyari ataenda na watoto wake, watu wapende wasipende. So huyu Tash kama hakuwa amejipanga na mtoto mwingine na Betty Bayo, atambulia patupu baada ya mazishi. Koti ikiamua na sheria ifuatwe, lazima Kanyari tu atashinda hii kitu. Kanyari tu ndio anaenda na watoto wake. So huyu jamaa kama hakupata watoto na Betty Bayo, ana bahati, kwa sababu Kanyari yeye tayari wakati walikuwa na Betty Bayo, yeye alikuwa amezaishaga Betty Bayo, unaona? So koti inasema kama Kanyari hao watoto ni wake damu, ni wake damu, absolutely yeye ndiye ataenda nao. Kwa koti unaangalia the biological father ni nani, kama kuna uwezo wa kulea watoto, Kama anahitaji hao watoto, kama mamake amekufa na walikuwa wamedivorce, absolutely yeye ndiye anafaa kuchukua. Hata mama mzazi afai kumchukua. Unaona, hata mama mzazi mwenyewe afai kumchukua, afai kumchukua. Sasa kitu yenye iko Kanyari after burial ya Betty Bayo, yeye ndiye anachukua watoto wake. Na ujue Kanyari akichukua watoto wake, yeye tu ndiye atachukua hiyo mali, hiyo mali yenye Betty Bayo aliacha yeye ndiye atachukua. Nakwambia sasa Tash ana pazuri, ana pazuri, ana wakumlilia. Tash nakwambia atambulia patupu guys. Hata baada ya kukaa na hao watoto wa Betty Bayo 5 years wakiwa na Betty Bayo na akajaribu kusaini hizo makaratasi, atambulia tu patupu. Kama hakupata mtoto na Betty Bayo, yeye anaambulia patupu kwa sababu koti ikiangalia na ikifuata sheria 99% Kanyari anabeba watoto wake. So Kanyari akibeba watoto, obvious hiyo mali yote ya Betty Bayo itaenda kwa Kanyari. So Kanyari saizi ndio unaona analia, analeta sympathy hapa online, lakini absolutely yeye anajua tu yeye ndiye atashinda hii kesi. Juu after Betty Bayo kuzikwa lazima kutakuwa na mgogoro, na hiyo mgogoro tushaianza kuiona. Kanyari hapa akisema watoto wake wanagawanwa. Wewe unafikiria watoto wake nani anagawana? Nani anawagawa? Mtu mwenye anawagawa ni huyu jamaa mwenye anaitwa Tash. Kanyari alisema damu yake haiachilii iende. Yeye ako na uwezo wa kuwalea. Na unajua Kanyari ndiye alikuwa na support ati masomo yao watoto. Kama Kanyari alikuwa na support masomo yao watoto, na kwanza si shule hivi hivi, international schools. So sioni Tash akirudi na hao watoto. We, Tash itabidi tu amesare tu hao watoto. Kama ni kuwatembelea atawatembeleaga tu like visitor. Kama anataka kuongea nao anaongea nao na calls juu enyewe naye Betty Bayo alikuwa mwasikizana, lakini in real sense Kanyari amedai watoto wake hakuna mahali wanaenda. So hao watoto wake kwenye walikuwa wameolewa ni huko America, Europe, huko warudi. Huko sasa warudi. Sasa ni watoto wa Kanyari. We, na unajua huyu lawyer Omari ni yule lawyer mwenye ana nini, anatumikaga kutetea wale viongozi wakali wa Kenya. Unakumbuka yeye alikuwa na kesi ya Gachagua. Yaani yeye ndiye anatumikaga kwa hizi kesi kubwa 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 kubwa. Yeye bado ndiye alikuwa anateteaga Gen Z wakati walikuwa wanashutiwa. So ye anadiriki na hizi kesi kubwa kubwa. Yeye bado ndiye alikuwa anafuatilia mambo ya DJ Fatso. So huyu judge, huyu lawyer, yeye ameulizwa kama ni yeye kati ya Tash na Kanyari, nani ataenda na watoto? Ye amesema kwanza 99% koti ikiangalia Kanyari tu ndio ataenda nao watu hii, kwa sababu wakati walikuwa wakidivorce waliandikianaga makaratasi na Kanyari akakubali aende na watoto, lakini juu sasa mama amepass, the biological mama amepass, hao watoto wanapeago baba yao. So hata kama huyu jamaa alikuwa ametoa mahali, mahali yake sasa inapotelea yote, mahali ya huyu jamaa inapotelea yote. Sasa tujui ni Kanyari atarudisha ama ni wale wazazi wenye walikula hiyo mahali watarudisha, kwa sababu Kanyari sioni akikubali watoto wake waende. Na hii Monday Kanyari baka ameamua kufanya a big candle lighting kwa church yake, makumbusho ya Betty Bayo. Unaona? So Kanyari hata kwa press alisema hata kama walikuwa wamekosana na Betty Bayo, bado yeye ako na love kwa watoto wake na atazidi kuwa support na atazidi kuwapea support hata kama mao amewaacha, yeye yuko ready kuwapatia the real love. But kitu kingine hata tunajuaga, ile upendo yenye mzazi anakuaga nayo kwa mtoto wake, hakuna mzazi mwingine anaweza mpea. Na ile love yenye to be honestly speaking, ile love yenye Kanyari anaweza pea watoto wake, sidhani Tasha anaweza wapea. Sidhani, kwa sababu hawa ni biological blood ya Kanyari. Unasikia baka mtoto mkubwa anaitagwa Sky Victor Kanyari. So sidhani mtoi ataenda na huyo jamaa. Huyo jamaa sasa hata kama alitumiaga pesa mingi, akafanya nini, akapeleka wale watoto tua, Akawafanyia mambo mingi, mambo mingi, mambo mingi. Absolutely, mimi nakwambia huyo lawyer amesema, lawyer ameamua na akasema that Kanyari ndiye ako na 99% ya kuchukua watoto wake. So si kenye tutaambia Tash, we hii story inafaa, hii story ya Kanyari na Tash inafundisha wanaume mambo mingi. By the way, hii story kama wewe umewatch hiyo story, kama wewe ni mwanaume unafaa kurana na hii story ya wase wawili, kwa sababu hii story bado inaerevusha wanaume. Unaona, huyu jamaa kama hakupata mtoto na Betty Bayo atarudi zero. Unaona, kwa sababu alioa bibi yako na watoto. Unaona, so baka wanaume sasa mahali inafika, we wataogopa sasa kuoa bibi yako na watoto, juu kama hivi ndivyo mambo inaenda. We umelea watoto, umeshinda nao watoto, mumekaa nao watoto miaka mingi, alafu mama akikufa na ulikuwa umeadopt, wanachukuliwa na baba yao ule mzazi, na wewe umetumia pesa yako mingi. Si unaona hiyo ni hasara. So mahali imefikia manze, hii story ya Kanyari na Tash bado wanaume wanafaa wajifunze nayo, kwa sababu kama huyo Tash amekaa nao watoto since wakuwa wadogo, tulikuwa tudogo kabisa, na sasa naona ni watu wakubwa, eh? Sasa hizi ni watu wakubwa. So itakuwa uchungu sana Tash kuachanishwa bado na hao watoto, kwa sababu bado walikuwa na bond, walikuwa wamebond wakati mama wao alikuwa uhai, bado walikuwa na ile bond. So Tash atakuwa na uchungu sana akiachanishwa na hao watoto. Unaona? Tash atakuwa na uchungu, kuongea ukweli, Tash atakuwa na uchungu mingi sana akiachanishwa na hao watoto wenye wa Betty Bayo, kwa sababu wakati mama wao alikuwa uhai walikuwa wanashindaga pamoja, wanaenda out pamoja, wanaenda picnic pamoja, wana have games, wanacheza. But hivyo ndivyo iko sheria ikifuatwa. Hata kama huyu jamaa alikuwa amepata hizo makaratasi za kusaini hapo child adoption, manze iende ruza. Kwa hii kesi iende, atakuwa tu ruza. Watu huyu wanaenda na Kanyashi. So Kanyari manze, we Roya amesema yende ako na chances zile nyingi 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 za kwenda na watoto. This is Safara Gathimiti na hapa ni Kenya 360 News manze. Nilikwambia ndazidi kukupatia udaku zaidi vile inazidi kutokea, na kwa sasa hiyo ndio udaku enye imetokea. Tupatane kwa udaku hiyo ingine next enye inafuata.